Kwa kikosi cha Simba wamecheza mechi mbili na ndio timu ambayo tunaweza kusema ina mashindano mengi zaidi msimu huu. Ukiangalia kwa namna walivyokuwa na rhythm ya kikosi chao, mwalimu Robertinho na wasaidizi wake, unaona kwenda kuonyesha ushindani kwenye mashindano.
Nyesha mkubwa sana. Sasa hivi umeona kama mechi tatu hizi Yanga amekuwa anafanya vizuri, watu wanahesabu Simba. Simba ni timu nzuri na wachezaji wazuri, wazoefu ambao wanaweza wakafanya na wanajua kimataifa kukoje, wanajua wafikaje robo finali. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba. Sina wasiwasi sana. Power Dynamo tumewaona na akifuka hapo anaenda makundi. Kwa hiyo nampa 80% Simba kwenda makundi. Na kwenye makundi pia nampa asilimia kubwa kufanya vizuri kwa sababu ya uzoefu wake na aina ya wachezaji waliowasajili. Hizi mechi mbili tusibugizwe na matokeo ya Yanga tukaona kama Simba wako hovyo. Simba iko njema, njema kweli kweli. Na wao wanaangalia bado maeneo gani ambayo yako. Ukiangalia sasa hivi wamepata muda mwingi tena kucorrect kile ambacho kusahisha kile ambacho labda kilikuwa kinapungua. Mara mwisho Simba amecheza na Dodoma. Mwalimu amepata muda wa hiyo. Kwa hiyo watakaa vizuri na wako vizuri na performance yao tutaiona vile vile. Naona nimesema msimu huu Simba na Yanga zitakuwa ziko pale juu, huyu akiweka huyu anaweka.
Kwa mara mwisho tangu amecheza na Dodoma Jiji, maana mchezo unaofuata wanakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamo. Kuna kama siku 20 kama hesabu zangu zitakuwa ziko vizuri mpaka waende kucheza mchezo mwingine wa kimashindano. Kifitness, kiufundi inaweza kuwa na faida ama athari?
Ina faida na hasara. Hasara mtakuwa mnakosa game ni match fitness. Kwa sababu mngeendelea kucheza ligi maana yake mngemechi ile intensity ya ushindani. Kingine inaweza ikawa na faida kwa wao kupumzika, miili ikarefresh zaidi na wakaendelea na mazoezi kama kawaida kama wako pre-season na wakaingia wakafanya vizuri kwa sababu mwalimu anakuwa tayari ameshamjua aina wachezaji waliowasajili, nani anafanya nini, ni muweke wapi, inakuwa rahisi. Kwa hiyo hiyo nimesema ina faida na hasara. Itadepend wao wanaichukuliaje faida na wanatumia vipi. Yes, na ukibweteka utapata hasara pia. Kwa hiyo sina wasiwasi sana. Kwa leo, kwa mechi ambayo nimeona na Power Dynamo bado Simba wako juu.
Kwa wanakwenda kukutana na Power Dynamo ambao tayari wamekwisha kucheza nao kwenye Simba Day. Wameshinda kwenye mchezo ule wa Simba Day. Inaweza kuwa kuongeza kitu kuelekea kwenye michezo hii miwili ya kutafuta kuvuka kwenda hatua ya makundi.
Yes, una wachezaji umewacheza nao recently. Unakuwa unawajua mkanda unao pale, wachezaji uzuri wale waliotumia wachezaji wote, kikosi hiki na hiki walikitoa wakaingiza kingine. Yes, hiyo inakuwa nzuri sana kwa mwalimu Robertinho kwa sababu anawaangalia wachezaji kwa mmoja baada ya mwingine na kuangalia strengths iko wapi, weakness iko wapi. Nao pia ni faida kwa Power Dynamo pia kwa sababu wanakuwa wanawajua Simba. Lakini bado kwa levels, kwa ubora Simba bado wako juu kwa Power Dynamo. Kwa hiyo wanatakiwa washinde huo mchezo.
Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya kabisa, wanatakiwa kwenda makundi Simba mbele.
Maana wasipoenda makundi tutakuwa na
Na sasa hivi hakuna shirikisho.
maana wasipoenda makundi ndo nje tena hiyo imeisha.
Imeisha tena kama Azam mpaka msimu ujao. Kwa hiyo wanatakiwa waende makundi.
Azam wameondoshwa kwenye kombe la shirikisho, wanasaliwa na mashindano mawili tu kwenye msimu huu ambao yamesalia. Unawaona wakipata nguvu ya kupambana kwa sababu ya kutokuwa na mashindano mengi.
Wangefanya vibaya dhidi ya Prison. Prison ni timu ngumu, timu nzuri, lakini umeona walivyofungua vizuri na kushinda mechi. Baada ya pale Azam wameinua vichwa, wameendelea na maisha mengine. Na mimi ndio ulikuwa ushauri wangu hata kwa Popat. Na Popat wala hamna haja ya kuinamisha vichwa. Ashatokea, imeisha. Inueni vichwa, endeleeni mbele, tafuteni nafasi tena msimu ujao, muangalie jinsi gani ya kuenda kuperform kwenye mataifa. Hata wakiongea, timu ishatoka. Mna nafasi ya kwenda kufanya vizuri, mna nafasi ya kwenda kucompete na kugombea ubingwa. Fanyeni hicho ambacho kiko mbele yenu. Azam naona wanaenda kuwa washindani wazuri sana msimu huu.
Nafasi ya kuchukua ubingwa,
Nafasi ya kuchukua ubingwa kwa Azam bado siwezi kuwapa 100%. Yaani nawapa 20% kabisa kwenye 100.
ya kuchukua ubingwa kwenye 100.
Ukimtoa Yanga, Simba.
Hizi 80 kwa nini unaziweka kapuni?
Nimewaachia wengine hawa. Kwa sababu Azam anaweza, kuna kitu inabidi atu prove wrong sisi ambao tunatumia vipaji hivi kuongea.
Simba na Yanga.
Anaweza akafanya kitu kizuri mara mbili mara tatu alafu akakisahau mara tano mara sita. Hicho ni kitu kibaya. Consistency ndio inafanya mtu uchukue mwendelezo wa kizuri unachokifanya. Umeona kama sasa hivi ibidi aendelee hivi kwamba naamua mechi zangu za nyumbani nachukua alama tatu tu na mechi za ugenini nachukua alama tatu. Kwa hiyo ukichukua alama tatu nyingi ugenini na nyumbani ndio unapata nafasi ya ubingwa. Na ndio maana unaona msimu uliopita kilichowafilisha mfano Simba ni nini? Ni sare nyingi. Yanga kapoteza, Simba na Yanga. Yanga kapoteza mara mbili, Simba mara moja. Sawa, lakini sare nyingi ziko kwa Simba. Na sare nyingi zilikuwa wapi? Ugenini. Umeona? Kwa hiyo Ili Azam aweze kwanza awe juu ya hawa wawili, achukue alama kwa hawa wawili. Kwa which anaweza Azam. Lakini kuna zile timu ambazo huamini kama Azam wanapoteza, ndo wanakopotezea huko. Umeona? Huko ndo kwa Azam sasa achukue zile, hata kama huko atapoteza, lakini anaenda kuzibia kule.
Ni wana relax wakutana hizo timu ama inakuwa ni nini?
Hapana, timu nazo zinajiandaa. Unajua tunaangalia upande mmoja tu. Huwa tunaangalia Azam Azam. Lakini wale pia nao wamejiandaa, wanamsoma Azam, wanajua weakness yake iko wapi. Mfano, battle ya Azam na KMC unaijua?
Hatari.
Hatari. Sikumbuki msimu, ni msimu mmoja nadhani Azam ndo alichukua pointi 6 zote kwa KMC.
Kwa KMC.
Lakini misimu yote sare moja, atashinda moja, atapasuka moja, atashinda moja. Msimu uliopita alipasuka moja. Yes, ya pili ilikuwaje?
Ya pili alishinda.
Sikumbuki. Alishinda Azam. Lakini umeona sasa ukila
Bado ushindi wenyewe haupati kirahisi.
sasa timu tu kama KMC na mnagawana alama tatu tatu. Ni alama tayari ushashuka kwenye msimamo. Sasa bado kuna kina Singida, bado kuna kina Namungo, bado kuna kwa kina Coast. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima Yanga mwenyewe kama tunakumbuka alivyovunja ngome ya Coast, akavunja ngome ipi nyingine ambayo ilikuwa inamsumbua, anapoteza alama ya Polisi hivyo.
Polisi Tanzania.
Ndio Yanga sasa akaanza kwenda kuchukua ubingwa. Kwa kuna maeneo magumu ambayo lazima uwekee mkakati na ushinde. Ukishinda zile mechi basi unakuwa katika level nzuri ya kuenda kugombania huko juu.
President, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Naam, ni President wa takwimu Anwar Binde huyo, tukihitimisha kuzungumza naye kile ambacho tumetazama mwanzo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na mashindano ya msimu wa mwaka 2023 2024. Naitwa Alhaji Zuberi Mpota, sambamba nami ni Jack Kivoice.